Karibu Tuzo Online.
E bana Roger, mambo vipi?
Mambo shwari kaka.
Uko vizuri kabisa.
Kama kawaida.
Bana, timu mbili kwa maana Simba na Yanga zote zimeenda kwenye hatua ya robo fainali, makundi yameshatoka, lakini bato iliyoko saizi ubishi mkubwa ni ubaoni, yuko Kennedy Musonda mwamba kutoka Zambia, Baleke kwa mbali wanachanganyia na daktari wenu Chama. Tupate maoni yako kuhusiana na hii bato.
Kwanza nasema bato nzuri. Najua bato imekuwa tamu, bato imekuwa safi na mimi ninapopenda hivyo ushindani unakuwa mkubwa. Lakini ukiangalia kwa haraka haraka Baleke ni ndo nyota hatari kwa sasa hivi kwa mbele kwenye ufungaji. Ukiangalia huyo Kenneth Musonda ni mchezaji ambaye anakimbia, ni mkimbiaji, lakini kwa uwezo wake ukiangalia na Baleke ana uwezo mkubwa sana, lakini anajitahidi kupambana naye kuja nyuma, lakini bado aonyesha uwezo zaidi ili aweze kufikia Baleke.
Ukimtazama huyo Musonda ambao unamzungumzia ana assist kama tatu vile, magoli mawili ama sio? Lakini pia kwenye mechi ambazo amezicheza so far ame perform vizuri zaidi kwa CAF, mashindano ya CAF yale. Sasa nini kinakupa kuambia kwamba Baleke amekuwa the best zaidi kuliko?
Sasa shehe, hebu angalia uwezo wa Baleke. Tuangalie, yani tuache kuongelea unazi au kuongelea nini. Angalia uwezo wa Baleke mkubwa sana. Baleke ana kila game ambazo unamwona uwanjani sasa hivi, angalia hata game ya juzi ya na Horoya hii, uwezo wake ambaye alionyesha akafunga magoli. Ni mtu ambaye unamuona kabisa uwanjani ana spidi, ni mtu ambaye unaona uwanjani ana nia kufunga, ni mtu ambaye goli kweli ana munalo. Kuna game moja nasikia alifunga huko wapi na Mtibwa huko. Sijui ni kweli watu wanaongea, akamwambia nini nani kocha wetu msaidizi, bwana hizi hela za mama ziko wapi hizi? Akaambiwa wewe kwenye kafu huko. Shaelewa. Lakini mimi nasema ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana. Musonda sio kama ni mbaya, lakini atakosa ajitahidi apambane. Uwezo wake ni wa kawaida sana. Anajitahidi, ana assist kama ulivyosema wewe, naye anakuja, lakini inabidi apambane zaidi sana ili aweze kufikia Baleke.
Wakati nyinyi mnafuzu kwenda hatua ya robo finali, sherehe zilikuwa kubwa, lakini pia wenzenu wameweza kufuzu kwa mara ya kwanza tangia miaka kadhaa ambayo imepita. Yanga wanafuzu kwenda hatua ya robo finali wakiwa nafasi ya kwanza kwenye kundi lao, nyinyi nafasi ya pili kwenye kundi lenu na gap likiwa kubwa. Unaiona huu ukubwa wa Yanga ambao wao wanauzungumzia sasa? So unaona huko hapo sasa
Mimi nasemaje? Kwanza wana haki ya kufurahi, wana haki ya kufanya sherehe. Almost miaka 50 iliyopita Yanga haija kushiriki katika mashindano ya shirikisho wala klabu bingwa. Kwa hiyo kwa kupambana kwao imefika mpaka hatua leo wanaongoza ligi, lazima furahi, lazima wafanye part kubwa, sababu ni lengo ambalo wao hawajajitegemea. Kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports, sisi tayari tushazoea kila mwaka sisi tunashiriki hatua ya klabu bingwa, robo tunakwenda huko, makundi tunakwenda. Kwa hiyo sisi kwetu ni jambo la kawaida. Ina maana kama wao kadri mtoto anavyozaliwa lazima ufanye sherehe, na maana okay, na GSM nani lazima watafurahi na wana Yanga wote lazima watafurahi. Ni kwa mara ya kwanza wanapambana kwenda mpaka hatua hiyo, inshallah wamejitahidi kwa hilo.
makundi ya kwa maana kwenye robo finali ni in and out, ndo sehemu ambayo mara nyingi mnafika, na kama mtapangwa huenda mkashushwa na Mamelodi au Raja Casablanca, whatever the case, mtakuwa na nafasi ya kwenda mbele. Msimu ambao mlipita mlicheza na Orlando, shughuli ilikuwa pevu kweli.
Mimi kwanza sina shaka na timu yangu, lazima uelewe hilo. Simba hii sio Simba ambayo watu walikuwa wanaifikiria. Kuna siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja nikamwambia mwandishi mmoja kwa hivi Robertinho, kadri siku inazidi kwenda timu inabadilika, timu inakuwa na ubora. Kwanza mimi nimefurahi uongozi wa Simba kuanzia wenye viti benchi la ufundi mpaka wazee wakina mzee Dalali wameshikamana, wako kitu hiki kimoja. Ina maana Simba hii inakwenda hatua kubwa zaidi, zaidi tena kubwa zaidi. Mimi sina shaka na timu yangu. Yoyote ambaye mimi nitakayepanga naye kwenye hatua ya robo finali aje. Na mimi pia namtaka sana nani huyo? Mamelodi, namtaka sana mimi aje kwangu.
Kama Orlando shughuli ilikuwa ni pevu, leo namtaja Mamelodi, mnaona mtatoboa kweli?
Kaka, kwa Simba hii. Kwa Simba hii tuiona uiona aje yote tu mimi. Aje, mimi nakwambia aje. Tena nimesikia hesabu za haraka haraka Simba anaanzia away. Ni kweli? Simba anaanzia away.
Ataanzia nyumbani.
Anaanzia away.
Nafasi kwa sababu nafasi ya pili kwenye ligi.
Sawa, hata kama
Wataanzia nyumbani kibarua kama ilivyokuwa kwenye msimu ambao umepita dhidi ya Urabe.
mimi sina shaka, hata kama tukianzia hapa nyumbani mtu anachukua goli zake 7 kwenda mbele. Nenda kule tunapambana hatua kidogo tunafuzu. Mimi naomba tukafu watotee Mamelodi. Na wataka hata kesho kwa Simba yangu hii naiamini.
Mamelodi kabisa. Kilichowapata Al Ahly tunakijua lakini.
Nimekiona lakini sasa na si sawa. Hii mfumo wa Simba na hii timu sasa ishakufa uwezo.
Lakini sio Simba ile ambayo tunazungumzia.
Simba hii ambayo hii Simba hii. Hii Simba hii inaenda mpaka hatua ya nusu finali. Hii Simba hii nakwambia inaenda mpaka hatua ya nusu finali. Kwa hiyo mimi sina pressure na yote atakayekuja mimi kwangu namfunga tu.
Ligi kuu mmeshanyosha mikono.
Hesabu zinahesabika, mechi zinahesabika 5-5. Yanga anataka ili kombe kwa huu ni uvumba, lakini na imani akidelay Simba anaweza akachukua NBC.
Mkachukua. Yaani wewe bado una imani kwamba kuna maajabu yanaweza kufanyika.
Akidelay mechi tano nyingi. Huu si mpira. Mechi tano nyingi.
Asimamisha nani sasa?
Mechi na yote tu.
Atasimamisha nani? Wewe unaona kama kuna maajabu yanaweza katokea?
Yoyote tu. Huu si mpira. Huu si mpira bwana. Sasa kafungwa nilia hapa Oloyo hapa. Goli 7. Kuna mtu anategemea timu bora Afrika. Nafasi hiyo ngapi? Hii ni kapigwa goli 7 hapa. Ndio mpira kwa hivyo. Kwa hiyo ina maana huu ni mpira. Lote linaweza kutokea. Mimi kusema kama Yanga bingwa siwezi kusema. Kwa hilo sababu bado kuna mtu, kuna bingwa, kuna mtu anashuka chini. Kwa hiyo lote linaweza likatokea tu.
Sawa, kwenye usajili msimu wa dirisha dogo na lile kubwa, sasa tunaenda kumalizia msimu. Wachezaji gani ambao unaona hawajaitendea haki usajili wao kwenye klabu yako ya Simba?
Mimi kwangu nasema usajili wa dirisha dogo wamejitahidi sana. Sana, viongozi wamejitahidi sana kutetea kina Baleke kina nani. Ni watu ambao tunaona kwa kweli wanapambana, wana uwezo mkubwa, tunaona juhudi zao uwanjani. Mimi nasema kwangu mimi sijaona baya, labda tu wao wenyewe msimu unaokuja tena mpya wenyewe watajua nani aongezwe na nani aachwe. Lakini kwangu mimi naona ni sawa tu, hamna baya lolote.
Wanasema mikimbio ya Musonda ile ya mwanzo mwanzo sasa hivi imehamia kwa Moses Phiri. Amekuwa kama ball boy. Hampigi kabisa saluti.
Unajua kocha anakuwa na target zake. Robertinho anakuwa na nani amwanze na nani asimwanze. Jana nilikuwa nasikia watu fulani wanaongea hapo uwanjani, wanakuambia kwa nini siku hizi Phiri hachezi. Hamna, huo ni mpango wa kocha. Uwezo wa Phiri na MUSONDA wao, Phiri bado ana uwezo mkubwa sana. Angalau siku hizi achukui namba sana kwa sana, lakini kulingana na mfumo wenyewe wa kocha ulivyo. Lakini mimi nasema sina shaka na Moses Phiri. Uwezi ukamfanyisha Phiri na MUSONDA hata kidogo. Uwezo wa Phiri ni mkubwa zaidi tena kushinda hata huyo.
Sawa, ongea sasa na watu ambao walikuwa wanawabeza kwamba hamfiki hatua ya robo finali, mmefika kibabe, magoli ya kutosha, game yenu ya mwisho mmefunga mpira mwingi sana, mmeitendea haki Visit Tanzania.
Mimi niliwaambia watu kwanza, kuna kauli moja aisemaga Mediali, si wa mwisho anaweza kuja kwa wa kwanza, ushaelewa. Kwa mimi nasema kwanza sisi tumefurahi na Simba wote, tumetendea haki Visit Tanzania na Tanzania kwa ujumla, Mama Samia na uongozi kwa ujumla na wanachama wa Simba wote wamefurahi kufika hatua ya robo finali. Kila mmoja alikuwa na beza, kuna baadhi walikuwa na beza wanasema Simba hawezi kufika hatua yoyote safari hii, lakini tumepambana kadri ya uwezo wetu na uongozi na wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla, na imani na timu yangu na chama langu. Hatua ya robo finali ni kama ni hatua tu, lakini Simba ana hamu ya kufika nusu finali na inshallah Mungu akipenda nusu finali tunaingia.